Na uhali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni kusalimu popote pale ulipo unapotutazama kupitia runinga yako, lakini pia unaweza kutupata mubashara kabisa katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Habari Maalum TV. Na hii ni YOUTH Junction inayokujia kila siku ya Jumatano, muda ni kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi pale majira ya saa 4 za usiku. Na leo tuko hapa na wana EEMC kutoka Dar es Salaam, na tunayo mada mezani ambayo inasema ni kwa nini Wakristo wengi hawapendi kujihusisha na mambo ya kisiasa. Na hapa siko peke yangu, nipo na wenzangu. Langu jina ni Jacqueline Mabala. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Habari zenu? Mnaendeleaje? Poleni na majukumu na karibuni katika YOUTH Junction tena kwa wakati mwingine. Kama mnavyojua YOUTH Junction huwa inatupa nafasi ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha. Na kabla tujaendelea na mada yetu, ningependa kuwafahamu na mtazamaji pia anatamani kuwafahamu majina yenu. Tukianza na kaka hapa. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaweza ukamsalimia mtazamaji na ukatuambia majina yako ili mtazamaji apate kujua.
Sasa hivi mtazamaji, iliyoko mbele yako ni Adenus Karuzi Method. Nitakuwepo hapa kuchangia mada inayosema kwa nini Wakristo wengi wanashindwa kujihusisha katika mambo ya kisiasa. Asante.
Kaka, habari yako? Mtazamaji anatamani kufahamu majina yako ili tuendelee na mjadala wetu.
Habari ya wakati huu, kwa majina yangu naitwa Edidia Filipo Mushi. Nadhani tutakuwa pamoja katika mada inayosema kwa nini Wakristo wengi hawajihusishi na mambo ya siasa. Asante.
Upande sasa. Kaka, habari yako? Mtazamaji anatamani kufahamu majina yako, si unaweza ukatutambulisha?
Habari ya sasa hivi, kwa majina anaitwa Shua Lawrence Nzoa. Tutakuwa wote katika hiki kipindi na kwa ajili ya kuieleza mada hii ambayo iko mezani. Asante sana.
Dada, habari yako? Unaweza ukatuambia majina yako kabla tujaendelea?
Habari ya sasa hivi mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Winnie Vedastus John, natokea hapa hapa Dar es Salaam. Nipo hapa kuchangia mada inayosema kwa nini Wakristo wengi hawajihusishi na siasa.
Mtazamaji, hao ni watu ambao tupo nao hapa studio, lakini pia wewe unayo nafasi ya kuchangia au ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia namba za simu zinazopita hapo. Na tukianza kabisa na mada yetu kwamba tuna mada inayosema kwamba kwa nini Wakristo wengi hawapendi kujihusisha na mambo ya kisiasa. Tunaona tukiangalia katika serikali sasa hivi, mfumo wa siasa, Wakristo ambao wamejihusisha ni wachache sana. Sasa tukianza na kaka Ade, unaweza ukaniambia ni kwa nini Wakristo wengi hawapendi kujihusisha na mambo ya kisiasa, na wewe unadhani kwa upande wako ni sahihi au sio sahihi?
Wakristo wengi ambao tunao makanisani wamekuwa hawahusiki kabisa na mambo ya kisiasa. Sababu ya kwanza ambayo wanakuwa wanaizania ni kwamba labda mambo ya kisiasa wameyachukulia kama mambo ya Kaisari. Unapozungumza na mtu ambaye yupo kanisani au mtu ambaye anafanya huduma za kikanisa, ukimwambia mambo ya kisiasa tena hadi kuhusika, utasikia anakuambia mimi nipo hapa na utafuta ufalme wa mbingu. Anakuwa hahusiki moja kwa moja kwenye siasa, akiyaona yale ni ya Kaisari na hayana muda na hayana budi kufuatwa. Lakini pia sababu nyingine ni mafundisho wanayopata kwa baadhi ya viongozi wao wa kidini. Imekuwepo notion ya kwamba mtu anayekuwa anawaelekeza, maana sisi tunawafuata kwa sababu namna ilivyo kiongozi wako anachokiamini ndio wanaokufuata nyuma atakachokifanya. Kwa mfano kama mchungaji yeye haamini kwenye siasa au haamini kwenye uongozi ambao sio wa siasa, watu wanakuwa na notion potofu juu yao. Utamkuta mchungaji anasimama anahubiri, anasema labda watu wanasiasa wanahusika na mambo ya kichawi, wanasiasa ni wezi, wanasiasa ni nini. Kwa anakuwa anawafanya hata wale memba wasipate ule moyo wakajihusisha na mambo ya kisiasa. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba ni mtazamo tu wa watu kwamba siasa labda wao wametazama tu zaidi kwenda mbinguni, naweza kusema. Yaani Wakristo wengi wanajiangalia kama kesho wanaenda mbinguni, lakini wanasahau kwamba Biblia yenyewe tunayoiamini Mungu anasema amekuumba kuja duniani kutawala. Sijajua wao wanatawala nini, lakini kwa notion yangu na mtazamo wangu naamini ya kwamba hata Wakristo wanahitajika kuwa kwenye siasa ili kubadilisha yale mambo ambayo tunayasema labda ni wachawi, labda ni wezi, labda ni mafisadi, ili sisi Wakristo basi tuje kwenye siasa halafu tuwasaidie wananchi watakaotuamini. Asante.
Kabla hatujaendelea na mtu mwingine, na swali hapo kidogo kwamba kumekuwa kuna msemo unasema, watu wanasema kwamba siasa ni mchezo mchafu. Wewe kwa upande wako huu msemo ukisikia huwa umekaaje?
Umesikia? Naweza akasema siasa ni mchezo mchafu kweli. Siasa ni mchezo mchafu. Na mimi nimesikia habari za siasa ni mchezo mchafu.
Na mimi nimejitahidi kuingia kwenye siasa, nimeona kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi naweza kusema kwamba kinachofanya siasa iendelee kuwa mchezo mchafu ni kwa sababu kuna watu wachafu kwenye siasa.
Unataka kuniambia kwamba siasa sio mchezo mchafu, ila watu ambao wapo kwenye hiyo siasa ndo watu wachafu wenyewe, au sijaelewa? Naona kaka Ededia hapo kama vile anataka kuchangia. Ngoja turudi kwanza afu tutarudi kwako.
Kwanza nikitaka kuelezea kwa habari ya siasa nini. Siasa nadhani ni kwa mambo ninavyoelewa ni kwamba siasa ni mfumo wa maamuzi ambao unashirikisha jamii, ambapo unahusisha watawala pamoja na watawaliwa. Kwa upande wangu ninavyoona kwamba siasa inaweza kuwa ni mchezo mchafu, lakini pia sio mchezo mchafu kwa sababu siasa inaweza kuwa sio mchezo mchafu kwa sababu pasipo siasa mambo hayawezi kwenda. Ukiangalia hata mfumo wa uongozi unavyoendeshwa ndani ya taifa husika, bila siasa mambo hayaendi. Na ukisema siasa ni mchezo mchafu, ina maana kwamba inatokana na watu ambao, kwa sababu kila mtu anatamani kuwa katika eneo lile, ndio inasababisha siasa ionekane mchezo mchafu, kwa sababu kila mtu anatamani kuwa katika eneo lile. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanatumia lugha ambazo sio nzuri, au anatafuta namna fulani ili akae juu ya mwingine, ndio maana inasababisha mtu ionekane kama mchezo mchafu.
Turudi sasa kwako Bluade. Kwa Ade sasa utuambie, wewe ulikuwa bado unaendelea. Niliona Ededia anataka kuongea. Kwanza amefanya vizuri, ametuambia maana ya siasa. Huenda Wakristo wengi hawaelewi maana ya siasa ni nini. Ededia ametuelezea maana ya siasa kutokana na maana ya siasa ambayo iliyopo. Sasa bado tunarudi kwako kwa lile lile swali kwamba siasa kwa upande wako ni mchezo mchafu, inakuwa hiyo imekaaje?
Yaani kwamba siasa sasa
Turudishe mic kwa Mr. Shua.
Unajua hapo Jackie, mimi sijataka kupingana na kitu ambacho alikuwa anakiongea. Kwa tafsiri nyingine, kitu anachokizungumza ni kama pale tunasema kwamba haya maji ni machafu. Unaposema haya maji ni machafu, maji tunaweza tukayaita ni machafu ama ni masafi kutokana na kitu kilichomo ndani ya maji. Ni kama siasa, kama nilivyosema, siasa ni kama mfumo. Kwa kilichomo ndani ya mfumo ndio kinatafsiri mfumo uweje, au kilichomo ndani ya siasa ndio kinatafsiri siasa ni namna gani. Kwa siasa kuitwa mchezo mchafu ni kinachoiendesha siasa, lakini siasa yenyewe kama yenyewe sio mchezo mchafu, kama maji ambapo yenyewe kama yenyewe sio machafu, ila kitu kikiingia ndani yake yanakuwa ni machafu, si ndio? Yaani ukiweka ile unga wa juisi, yale maji tunaita juisi, si ndio? Ukiweka unga ukakoroga tunaita ugali, yalikuwa ni maji, si ndio? Siasa ndio inavyokuwa. Kwa watu wasafi wakiingia kwenye siasa tunaita ni siasa safi. Naweza nikasema wote waliosema mwanzoni hapo, ndugu yangu pale Ededia, lakini pia Bwana Darius wamejaribu kueleza siasa kwa ujumla wake na ni nini. Lakini mimi ningependa nirudi tu kwenye tafsiri fupi tena kidogo ya siasa hapo hapo alichokia, kama alipoongea Ededia pale kwamba siasa ni mfumo wa kiutawala, unaona? Au tunasema ni mfumo unaohusisha maamuzi katika jambo fulani. Na wengi wanapodhani kama kwa mfano Watanzania wengi ama watu wengi wanachojua kwenye vichwa vyao, wanatambua tu kwamba siasa ni kama tu uongozi. Hapana, kwamba tu kuchagua kiongozi akikaa madarakani akiongoza. Hapana, siasa imeenda karibia kila eneo. Kwa siasa, ndio maana tunaweza tukasema siasa na uchumi. Hata kama umesoma uchumi huwezi kuiepuka siasa, Bwana Jackie. Unaona? Na ndio maana utarudi kwenye siasa bado, kwa sababu unahitaji kuongoza. Hata hapa tulipo, wewe ndio kiongozi wetu tayari, hiyo ni siasa. Unakubaliana na mimi? Wewe ndio unayeamua nani aseme hapa, sio ni maamuzi hayo, ndio, si ndio? Hiyo ni siasa. Kwa ujumla, tafsiri ya siasa, siasa ni maamuzi katika mgawanyiko wa vitu, ama tunaita allocation of things, yani kugawanya vitu katika jamii. Siasa ndio inaamua huyu awe nani. Yaani hata siasa ndio sasa hivi inaamua tununue kitu kwa shilingi ngapi, si ndio? Ni siasa inaamua bei, inapanga. Tusafiri kwa shilingi ngapi kwenye mabasi, ni siasa inaamua. Kwa siasa sio mchezo mchafu. Sasa hivi kidunia jambo kubwa la kisiasa Bwana Leo linaloendelea sasa hivi ni pale Marekani. Sasa hivi kuna uchaguzi mkuu unaendelea pale, ambapo Donald Trump pamoja na yule mwanamama Kamala Harris wanagombea. Sasa ile ni siasa tayari. Na ukiangalia Marekani ni nchi ambayo imechukua nani kubwa, imechukua ushawishi mkubwa duniani kisiasa, tunasema imechukua ushawishi mkubwa sana. Yaani Marekani inaweza kaamua lolote kwenye taifa lako. Au uongo bwana? Ni kweli?
Lakini Tukirudi kwenye mada yetu inasema kwa nini Wakristo wengi hawapendi kujihusisha na mambo ya kisiasa.
Hiyo, yes.
Kabla hatujarudi kwako, naomba turudi kwa dada Winnie kidogo na yeye atuambie kwa nini Wakristo wengi hawapendi kujihusisha na mambo ya kisiasa.
Naweza kuchangia mada kwa kusema kwa sababu Wakristo wengi wanamwiga Yesu. Tukisema kwamba wanamwiga Yesu, tukiangalia katika kile kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 15, alikuwa anakataa kuwa mfalme wa mahali pale. Alikuwa anatenda miujiza mingi, akifanya mambo makuu na maajabu. Wayahudi wakaona kwamba ni mtu ambaye anapaswa kuwa mfalme, lakini yeye Yesu mwenyewe alikataa. Tunaona pale kwenye Yohana akaamua aende mlimani peke yake ili kwamba akwepe kuwa mfalme wa mahali hapo. Kwa mimi ndo ninavyoona.
Hapana, unajua bwana
Imeleta mkanganyiko kidogo, si ndio? Haya, tuanze na Ade tu. Tuanze na Ade.
Ningetaka kujua kwamba amesema Wakristo wengi hawapendi kuingia kwenye siasa wakimwiga Yesu.
Yeah.
Lakini Yesu ni mfalme.
Yesu ni mfalme.
Mfalme. Yesu ni mfalme. Soma Biblia vizuri utagundua Yesu ni mfalme. Mesia eh? Andika hivyo. Sasa unaposema kwamba usiwe Wakristo wasimuige Yesu, wamuige Yesu kwamba yeye wasiwe wanasiasa, bado unaleta mkanganyiko pia. Sio hivyo? Kwa sababu Yesu hajakuzuia wewe kuwa mwanasiasa, wala hajakuzuia wewe kuwa mbunge wa sehemu fulani, wala hajakuzuia wewe kuwa rais wa sehemu fulani. Ile kinacholeta shida, mimi naweza kuweza kusema kinacholeta shida Wakristo wengi wasifuate siasa ni mtazamo wao ulioko kichwani mwao. Kwa mfano wewe ukiwepo hapa utasikia kwamba wanasiasa ni matapeli, mafisadi, wanakula rushwa, si ndivyo? Biblia kiukweli inakataza kula rushwa. Inakataza kabisa. Ukisoma maandiko yanakuonyesha kwamba rushwa sio halali, si ndivyo? Lakini imekuwepo mtazamo kwamba wanasiasa wengi unawakuta wanahusishwa na mambo ya rushwa. Wamejihusisha na mambo labda ya ushirikina, wamejihusisha na mambo ya utapeli, wamejihusisha na mambo fulani. Kwa hiyo naweza nikasema ni kweli kwenye ule mstari labda Yesu alitaka aoneshe hiyo scenario, lakini Wakristo wengi kichowapeleka wasiingie kwenye siasa ni yale mambo yanayotendeka kwenye siasa. Labda mimi ninachojua ni kwamba sasa Wakristo wenyewe kama wameshayaona matatizo, sema changamoto ya Kristo ni kwamba wanaona matatizo. Sisi Wakristo, na mimi ni Mkristo, naliona tatizo kwamba kiongozi aliyepo anakula rushwa, kiongozi aliyepo alete maendeleo, lakini mimi ninachokifanya sifanyi tatizo, hatua za kulisolve lile tatizo. Nakaa tu nyumbani kuomba Mungu nisaidie hawa viongozi wasiwepo.
Sasa hapo nataka niongeze kidogo kwa Shua kwamba umeona wewe umesema kwamba kuna matatizo yapo tunataka kuyasolve. Sisi kama Wakristo tunatakiwa tuende tukawe ni njia ya kutatua hayo matatizo, si ndio? Shua amesema kwamba amekuta kuna kweli anataka kugombea kuwa mwenyekiti, kafika pale lakini akaambiwa atoe hiyo hela. Sasa ndo anauliza kwamba atafanya nini? Je, atoe ili aende akasaidia yale matatizo ambayo yamekaa kwa muda mrefu hamna mtu aliyetatua, au aache matatizo yale yaendelee kuwepo? Hilo swali kwako.
Naweza akajibu na wengine watachangia. Najibu kwa upande wangu. Naweza kusema kwamba kwa mfano mimi ni Mkristo. Kwanza Mkristo ni nani? Mkristo ni yule anayemfuata Kristo, sio? Anamfuata Kristo. Kristo alikuwa na imani. Sasa mimi naweza kukwambia Bwana Shua, mimi nikiingia kule mtu naamini kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Hayo ni maombi ambayo tumekuwa tukiyaomba kila siku. Sasa mimi ninachokiamini ni kwamba naweza nikaingia tena kwenye siasa, nikasimamia mstari ule kwamba Mungu anafanya njia pasipo na njia, bahari inapasuka na hela stoi. Inawezekana. Inawezekana hela stoi.
Kabla tujarudi kwako Shua, ngoja tumsikilize Dedia kwanza. Amekaa kimya.
Nashukuru sana. Hapo aliposema kwa habari Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Kuna ushuhuda mmoja ambao nilipata kwa habari ya kuna jimbo fulani sihitaji. Kuna kiongozi ulitokea kwamba ule kiongozi alitangulia. Kwa hiyo ikatakiwa kwamba ifanyike re-election, uchaguzi mwingine mpya. Sasa yule mtu yeye alikuwa ni kama ni kiongozi akitoka kwenye mkoa wa wilaya anakuja chini yake kama katibu tawala, ni anaitwa katibu tawala si nani. Yeye akaamua kwenda kujitokeza kwenda kwa ajili ya kugombea kwa hiyo nafasi. Lakini sasa ile jimbo na watu wengine wale vigogo, kuna watu ambao wanajulikanaga ni vigogo, wakifika mahali hata kama nafasi haipo watapatikana. Sasa kwenye kura zile za maoni zilizopiga mara ya kwanza, kapiga kura za maoni mara ya kwanza, kaonekana hakupata vizuri. Alikuwa watu walikuwa kama 30, ulifika watu kama 100 kabisa walifika wale wa ujumbe ile apatikane mmoja.
Wakafika kwenye mchujo wa kwanza wakabaki watu 30, akabahatika akawepo. Sasa wakao upige mchujo wa mwisho ili aweze kuingia pale. Lakini sasa pale ikawa inaonekana kuna mambo mengi yanafanyika ya giza, lakini bahati nzuri yule mtu alikuwa ameokoka na alikuwa anajitambua kwenye mambo ya kumuomba Mungu. Kwa hiyo akaamua sasa, hapa mimi sina namna, ni kuomba Mungu. Akaamua akaomba Mungu, akazidi kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Uchaguzi uliofanyika tena leo, wanasema wana kura za maoni zilizopigwa, yeye akawa mtu wa nne katikati ya wale watu wengine. Lakini yeye alivyokuwa anaomba, lakini alikuwa ashaona kabisa hao watu waliopo mbele yangu kuna vitu vingine vya ziada wanatumia. Lakini sasa yeye kwa sababu amesema mimi ni wa Mungu, akasema basi mimi hamna shida. Lakini yeye akawa na mtumishi wake ambaye mara kwa mara anamshirisha, anamuombea, akamwambia nafasi ni ya kwako. Sasa kanuni za chama hivi tunavyovisikia, baada ya kwa mfano kama jina lako likipita, kuna kamati kuu kabisa ile unaenda kule unakupitisha jina lako. Ikaamua. Kwa hiyo walipofika ile kamati kuu wakasema, wakaangalia, wakasema nani amepita huyu? Lakini kule juu imefika wakagoma, wakasema hatuwataki wote hao, tunamtaka huyu. Kwa hiyo yeye akapata ile nafasi, lakini hakushinda. Kwa hiyo kwenye kama nilivyosema hapo kwamba kama sisi ni Wakristo inabidi tusimamie nafasi yetu. Kama Mungu akiamua kukufanyia njia inaweza kupatikana. Huo ni ushuhuda ambao niliupata kwa mtu kaniambia. Kwa hiyo ili tuwe Wakristo kweli inabidi tusimame kwenye nafasi yetu. Kama Mungu atatupa nafasi, nafasi ipo kwa ajili yetu. Asante sana.
Kwa hiyo unachotaka kutuambia ni kwamba pale alipokuwa anatolea, unamjibu Shua kwa staili hii kwamba pale alipokuwa anasema kwamba ameambiwa atoe hela, ilitakiwa yeye amuombe Mungu, Mungu afanye namna nyingine, si ndio? Haya, tunarudi kwako Shua.
Mimi bado nakuja na hoja nyingine. Unajua lazima tuwekane sawa haya mambo. Ni kweli mmesema kuhusiana na, lakini pia kuna wazo lingine ambalo linakuja kwa watu huko mtaani, watu wengi, hata Wakristo wenyewe sasa ndio wanajiuliza, unajua kuna ile siasa ni uongo. Hii ni neno tu ambalo lipo mtaani. Yaani ukienda tu hivi, si unasikia ile mtu anakuwa, wewe ni mwanasiasa tu. Yaani ushaisikia hiyo kitu, ukikutana na mtu anakuambia, wewe ni mwanasiasa tu. Yaani hiyo neno siasa linatumika kama yaani kisawe cha neno uongo, yaani kwamba wewe ni muongo. Sasa na inasadikika kwamba wale wagombea ama si wale wanasiasa wanapoenda kuomba kula huko majimboni au sehemu zozote, kama labda ni mwenyekiti wa kijiji au ni nani, kula anaenda kudanganya. Na siasa sisi kama ni uongo, na sisi uongo kwa sisi wa Kristo ni dhambi, si ndio? Ni dhambi. Na inasadikika kwamba wanapoenda kule wanadanganya sana, nitawaletea sijui, nitawekea mabomba ya maziwa, sijui si kama hivyo vitu vipo, lakini nafikiri vitu kama hivyo vinakuwa vinafanyika kule Bwana Jaki. Kwa unakuta labda akienda kule anaahidi vitu vingi ambavyo kiuhalisia ni uongo. Sasa sijajua kwetu sisi kama sasa Wakristo labda tunawaambia nini kwamba kama siasa ni uongo na wale wanaenda kudanganya, na sisi tunajua uongo ni dhambi, na hiyo inatufanya sisi Wakristo tunaogopa. Nikiingia tena kwenye siasa alafu tena nikadanganye watu inakuwaje hiki kitu? Sasa mimi najaribu napata ugumu sana kumuelewa Ade na Bwana Ededia kuhusiana na hiyo, na ni kwamba nikimwamini tu Mungu. Sasa turudi hapa nyuma sasa, kabla sijaingia hata kupata hiyo huo uongozi. Siasa ni uongo, mimi nafanyaje sasa? Kwa nini nisiogope kama Mkristo?
Sasa kabla tujaenda kwa Ade na Yededia, tumsikilize na Dawinieli, maana amekaa kimya kidogo, nahisi kuna mambo alikuwa anayafikiria. Dawini, karibu.
Asante. Kama alivyosema kaka Shua kwamba siasa ni uongo, kwamba kuna baadhi ya uongo unatendeka humo ndani. Ukiangalia mambo mengi ya kisiasa, kuna watu, baadhi ya watu wanalalamika kwamba kuna baadhi ya watu hawatendewi haki baadhi ya sehemu. Ndio maana tunarudi pale pale kwamba hata Yesu mwenyewe pia alikataa. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa havipendi mule ndani ya siasa.
Dawini amesimamia msimamo wake, hata Yesu mwenyewe alikataa. Lakini kabla tujaendelea hapo kidogo na tujajibu swali la Shua na swali kidogo, kwani kipindi hicho kulikuwa kuna siasa kabisa, watu wanachagua viongozi kama sasa hivi inavyoendelea kuna kampeni? Yaani maana Shua alivyouliza swali ni kama vile kampeni ndio zinasababisha siasa ionekane mbaya, si ndio? Sasa kipindi hicho cha Yesu yeye kulikuwa kuna hizo kampeni kabisa zinaendelea au? Tuanze na Yededia.
Kwenye mambo kwa wakati wa Yesu nadhani kwa kuna serikali za kifalme. Kwa hiyo mambo ya siasa yalikuwa hayapo. Haya mambo ya Ya mfumo wa vyama vingi vya siasa vimekuja huko baadaye kabisa. Wakati wa Biblia tulikuwa tunaona tu kwamba kulikuwa na manabii, baadaye ikatokea tu Mungu anamwambia enda kwa mtu fulani atakuwa mfalme. Baada ya hapo ufalme unaongezeka, unazidi, unakuwa. Kwa hiyo na mambo ya kifalme tunayajua, hamna kampeni wala nini. Ni serikali ya kurithi. Akifa baba, mtoto anaendelea. Mtoto akifa, mjukuu anaendelea mpaka mwisho itakapokuwa. Lakini hapo kwenye swala la siasa kwamba inaonekana ni uongo. Kwa kweli hata Biblia ukisoma unasema wenye haki wakitawala kuna neema inaonekana, sio hivyo? Biblia yenyewe inasema kwamba kuna wenye haki wakitawala kuna neema inakuwepo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninavyoona kwamba mtu anaposema lakini kuna room ambayo inaonekana, kuna room ambayo ipo kwa habari ya mfumo wa vyama vingi kwamba chama sio kimoja, vyama ni vingi. Kwa hiyo ukienda pale kwa mwenzako unamsikiliza anachokizungumza, unasikiliza anachokizungumza, baada ya hapo sasa unatoka unafikiria kwamba hicho alichoniambia hakiwezekani. Mtu anakuambia utakuletea bomba la maziwa, kitu hakipo. Wewe kabisa unajua hapa hamna, tumepigwa hapa. Ndio maana sasa tunasema kwamba kuna mfumo, kama nimesema kwamba kuna mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kuna room ya wewe kusikiliza mahojiano ya mtu anayosema. Lakini pia kwenye kitu kingine ambacho nataka kujua, hauwezi ukamtosheleza kila mtu. Utajitahidi kwa nafasi yako, vile vingine utashindwa. Kuahidi unaweza ukaahidi kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi, lakini at the end hauwezi ukafanya vyote. Lakini at least ufikie hata asilimia nusu ya yale matarajio, lakini at least ufanye kama ni nini utaweza. Lakini kiuhalisia hata viongozi wanaofanya wanajitahidi kwa nafasi yao, hawawezi kukamilisha vyote, vingine vitaisha tu. Ni kama maisha ya wanadamu tulionayo, tunavyoenda kila siku, hauwezi ukapata kila kitu. Yaani unapata una sehemu fulani na kwa hivyo mimi ninavyoona kwamba kwenye siasa hivyo ni utajitahidi tu kwa nafasi yako, lakini kikubwa usiingie kwenye, usiwe na uongo uliopitiliza. Yaani una nafasi unafanya, baadaye unashindwa. Usio kwamba na uongo kidogo, uongo mwingi kwenye kuahidi pale kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi, inabidi uendelee kusomea. Lakini pia kitu ambacho tumejua kujua kwamba mtu anapoahidi sio anatoa hela zake mfukoni. Hiyo ni mambo ya serikali, na mambo ya serikali na mambo mengi kwa kweli kidogo, labda ipite hapa, ipite hapa, ipite hapa. Kwa hiyo unakuta kuna kuchelewesha. Lakini mtu yamkini anakuwa na nia ya kufanya kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini ingia kwenye serikali labda unakuta labda kuna upungufu fulani umetokea, na kwenye nchi zetu za Kiafrika tunaona bado tunaendelea kupambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inakuwa kwamba anashindwa kutimiza yale yote. Kuna wakati mwingine viongozi wanatoa fedha zao mfukoni kwa ajili ya kujenga barabara, lakini anashindwa kwa sababu yeye mwenyewe labda ndo ugali anaotegemea huo, lakini anashindwa kufanya kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni hivyo kwa sehemu fulani. Unakuta mtu mwingine anaahidi kabisa atafanya, lakini ameingia kule kwenye serikali anakuta labda serikali ina mambo mengi ya kufanya, kuna hichi kuna hichi, kwa hiyo anashindwa kutekeleza. Lakini kwenye dhana ya kusema kwamba siasa ni uongo, hicho kitu sidhani kama inaweza kuweka out. Asante.
Sasa nitachangia hapo. Kwanza niseme kitu kimoja. Siasa sio uongo. Yaani mimi bado nitaendelea kupinga kwamba siasa sio uongo. Waongo ni wanasiasa baadhi. Kwa kama kuna wanasiasa baadhi ambao ni waongo, ipo nafasi ya sisi ambao sio waongo kuingia kwenye siasa ili tuseme ukweli kwenye siasa. Kwa hiyo mimi ndio ninachokiamini kwamba kama kwenye siasa kuna waongo na wameifanya siasa iwe uongo, basi sisi tuingie kwenye siasa ambao ni wa kweli, Mr. Sure, ambao wewe unaamini ukweli, ili ukaifanye siasa iwe ukweli. Hii dhana haikuwepo mwanzo. Ukifuatilia siasa ilivyoanza haikuwepo na dhana ya uongo. Kwa kama kuna dhana ya uongo, basi kuna mtu aliingiza uongo ndani ya siasa. Lakini pia niseme kwenye swala la kuahidi, Wakristo wengi tutabaki kulaumu. Ukimuuliza Mkristo unamkuta kuna makanisa yanampangia ratiba kila siku yupo kwenye ibada, si ndio hivyo? Kila siku yupo kwenye muda wa maombi, kila siku yupo anaimba, kila siku yupo anautafuta utukufu wa Mungu, kila siku yupo anafanya nini, si ndio hivyo? Hana hata muda wa kusikiliza hiyo kampeni. Sasa kwa sababu hana muda, anapoenda kufanya decision, anafanya decision ambayo ni mbaya. Afu kesha atakuja anakuambia wanasiasa ni waongo. Kwa sababu mimi huwezi ukanidanganya kwamba nitakuletea pipa la maziwa. Pipa la maziwa utalitoa wapi? Umeona? Utaniletea pipa la maziwa. Yaani kwa hiyo kama sisi tutakuwa tuna watu wanatudanganya na sisi tunakubali watudanganya, basi wao sio waongo, sisi ni wapumbavu. Kwa sababu hata Biblia imemrecognize mtu mpumbavu. Sio? Kwa ukiwa mwanasiasa bado, ukiwa Mkristo bado ni mpumbavu, basi utaingia kwenye siasa watu ambao ni waongo. Na itaifanya siasa iwe chafu. Lakini pia niseme kitu kingine. Ukitaka kuwa kiongozi, si ndio hivyo? Kipindi unapiga kampeni, unataka uchaguliwe, si ndio hivyo? Unaweza ukawa unaona unaweza kufanya kila kitu. Lakini ingia
Na kabla hujaendelea, ukiwa unajibu swali la Adelius hapo, kuna swali hapa nilikuwa nalifikiria kwamba kwenye swala la uongo hapo, yaani wewe ni Mkristo umeokoka, unajua kabisa hautakiwi kusema uongo, unatakiwa kusema ukweli. Sasa kwani kuna ulazima wa kusema uongo kwenye kampeni au kwenye hiyo siasa?
Umeona? Ukiwa unajibu hilo swali sasa ujibu na hili la kwangu.
Asante sana. Asante. Kwa kweli kuna maswali mawili hapa. Swali la kwanza ni la Jackie ambalo ananiuliza kwamba kuna ulazima gani wa kusema uongo ukiwa wewe ni Mkristo na upo kwenye kampeni. Lakini pia swali la mzee Bwana Adelius hapa ananiuliza kwamba kuhusiana na rushwa, si ndio? Kwamba yes, kupokea rushwa, ukipokea rushwa aidha kwamba kila anayepokea rushwa anapita, anakuwa anapata nafasi ya uongozi. Naomba nianze na swali la Adelius. Bwana Adelius, kiukweli ni kwamba sio kila anayetoa rushwa anapita, na inategemeana. Kwa hapa inaweza kuwa ni Mkristo umepokea rushwa na umetoa rushwa na vile vile usipite. Wewe hujawahi kusikia huko wanasema kasha wajumbe washafanya yake. Hujaisikia hiyo? Wajumbe washafanya yake. Kwa hiyo unakuta mtu analia. Ushasikia yule mtu amepata pressure, alikuwa ni mgombea akapata pressure mara kazimia akafanya nini? Yanatokea haya mambo. Wajumbe wamesha kwa sio kila ambaye anatoa rushwa ama nini. Kwa hiyo kumbe kwa haka kusema hivyo nimeipenda hilo swali lako. Ninamfahamisha hata yule Mkristo mwenzetu ambaye anatutazama kwamba sio kwamba kutoa rushwa ndio sababu ya wewe kupita, kwa sababu wapo wanaotoa rushwa na bado wanaita, kuna maneno mazuri wao wanatumia kwenye siasa, wanaita kuliwa vichwa. Ameliwa kichwa. Hilo neno zuri la siasa. Kwa hiyo unaweza ukatoa rushwa na ukaliwa kichwa vile vile. Lakini pia nirudi kwenye swali lako. Umeniulizaje vile nikukumbushe?
Yaani nimeuliza kwamba wewe ni Mkristo, unajua misingi yako, unajua kabisa kusema uongo ni dhambi. Kwamba kwani kuna ulazima kwenye kampeni kusema uongo? Maana hicho ndio kitu ambacho umekisimamia kwamba watu Wakristo wengi wanashindwa kwenda kwenye siasa kwa sababu ya uongo. Siasa ni uongo. Sasa kwani kuna ulazima wa kwenda kwenye siasa na kusema uongo? Wakati ukweli, yani wewe ni Mkristo kabisa, unajua kusema ukweli. Unatakiwa kusema ukweli, hautakiwi kusema uongo.
Sasa hapo dada Jackie, kilichopo unajua ni nini? Unajua siasa, niseme siasa sasa hapa tuna maana yake tunazungumzia swala la uchaguzi, si ndio? Kwamba kwa nini mtu yupo kwenye kampeni na anasema uongo, si ndio? Aidha kuna ulazima gani wa kusema uongo? Sasa unajua ukiwa kwenye kampeni ni ushindani. Ni ushindani. Kwa mfano ukiwa sehemu ya nchi kama nchi yetu au sehemu sasa hivi ulimwenguni kote sehemu nyingi, mataifa mengi yana vyama vingi, mfumo wa vyama vingi au tunaita demokrasia, si ndio? Kwa kama demokrasia maana yake kwa mfano kama tuna Chadema, tuna CCM, kwa atakuja kiongozi wa Chadema atasema yake, atakuja kiongozi wa CCM, utamsikia atasema ya kwake. Kila kiongozi akipita atasema yake. Sasa pale wewe kama kwa mfano mimi sasa ninatolea mfano, mimi sasa ndio mgombea wa Kikristo. Wanakuwaga na makada. Unaona? Kada ambaye anakuwa anasikiliza nini kinaendelea kwa wenzetu huko upande wa pili. Sasa unasikia vitu anavyoviongea mwenzako upande wa pili, hapo ukilinganisha na wewe. Mungu wangu utapigwa kwa sababu ukisikiliza mwenzako anadanganya. Unajua tuache tuongee tu kweli. Tuseme tu ule ukweli ulio wazi. Wa Tanzania wengi ama wengi watu wengi wanaosikiliza wanaposikiliza watu wa kampeni mara nyingi sana wao wanadanganyika sana. Vitu ambavyo wanaviongea vile, yani wanadanganyika sana. Kama sisi Biblia tunasemaje? Imani huja kwa kusikia, si ndio? Imani huja kwa kusikia. Kwa wanaposikia ndo wanaamini. Kwa kuna kitu mtu anaweza kaongea ikawa hata ni uongo kabisa. Lakini pia kwa sababu hawajui mifumo inaendaje. Kwa mfano pale Yededia alizungumzia kitu kimoja akasema kwamba huwezi ukafanya kila kitu, si ndio? Hata kama ukisema mimi ndio mbunge ukaingia kwenye mfumo, huwezi ukafanya kila kitu. Lakini hilo hapo wananchi wetu hawafahamu kabisa haya mambo kwamba huwezi ukafanya kila kitu. Kwa anaweza kaambia nitajenga barabara, sio kwamba mbunge atajenga barabara, atajenga hospitali, kila kitu, no, hapana. Lakini atakuja atayaongea hayo yote. Na yeye mwenyewe hata hana uhakika kama bajeti itapangwa, kwa sababu siasa kama tulivyosema, ukienda serikalini ni mfumo, mambo yamepangiliwa. Kwa kama wamesema labda jimbo lenu nyinyi akina Edelius litapokea shilingi milioni 5, natolea mfano, lakini milioni 5 kwa mwaka wa serikali. Basi tufanye la jimbo la Ededia. Watapokea labda milioni 5 kwa mwaka wa serikali. Sasa hiyo haiwezi kubadilika. Yaani ndio imeshapangwa. Sasa kama aliahidi vitu ambavyo ni juu au vipo juu ya hiyo fedha ambayo imeahidiwa, tayari mtaanza kumuona ni nani? Ni muongo, kwa sababu atashindwa kutekeleza yale mambo aliyoahidi na pesa iliyopo ni kidogo. Kwa hiyo naweza nikasema tu kifupi, unapozungumzia swala la uongo kwenye nani? Kwenye siasa, inatokea uongo unakuja wapi? Unakuja pale ambapo aliyoahidi atashindwa kuyatimiza wakati yupo kwenye uongozi. Si umenielewa?
Yaani atashindwa kuyatimiza yale mambo ambayo ameahidi. Uongo ndio unakuja hapo. Ila mwanzoni alikuwa anaongea akiamini atayafanyaje, atayatimiza. Kwa hiyo sisi Wakristo tunaweza tukajifunza hilo kwamba tusiogope kwenda kwenye siasa tukidhania kwamba tutaenda kuongopa ama kudanganya, kwa sababu kabla hujaingia kwenye mfumo hata wewe mwenyewe unakuwa uelewi jimbo lako limepangiwa nini au sijui, yani hivyo hujui mapato yatakuwa ya namna gani, nitasaidiaje wananchi. Ila tu unakuwa na passion ya kwenda kufanya, una hamu, wito wa kwenda kusaidia wananchi. Kama una wito kabisa Mkristo, nenda kagombee, ingia kwenye siasa. Siasa ni safi kabisa.
Sasa nataka kwanza nakurudia, nataka nimuulize Dawini, na yeye alikuwepo kwenye msimamo wake kwamba alisema siasa na yenyewe ni uongo. Sasa ninarudi kwake, nataka na swali na kwamba Shua amesema kwamba uongo unakuja pale baada ya kuahidi mambo afu usiyatende. Sasa unapokuwa kwenye siasa, unapotaka kuwa kiongozi, ni lazima muone matatizo ambayo yanakuwepo kwenye hiyo jamii yako ambayo unataka kugombea. Sasa unapoenda kuambia wananchi utatekeleza, ni kweli huenda nikawa na nia, ninayo nia moyoni kabisa ya kwamba nikiingia kwenye uongozi nataka kutengeneza barabara, nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Haya, ikatokea nimeingia kwenye uongozi nikashindwa kukamilisha hayo mambo ambayo nikakamilisha labda baadhi, mengine nikashindwa kwa sababu ya mfumo wa serikali huko utoaji fedha, umeona? Sasa pale inakuwa sio makosa yangu, umeona? Mimi nilikuwa nina nia. Kwa hiyo unafikiri bado tu siasa ni uongo?
Yaani kwa upande mwingine, kwa mtazamo wa watu na jamii husika, wanaweza wakaamini kwamba ni uongo kwa sababu unakuta baadhi ya watu hawana elimu au hawana mwamko kuhusu mambo ya siasa. Ndio tunarudi pale pale kwamba wanasema kwamba kuna wengine wanakuwa yani wanaamini katika upande mmoja kwamba wanakuwa imani yao kabisa ni uongo kwa sababu inatokana na viongozi wenyewe waliopo, kama ulivyosema, kutokana na changamoto za nini za kifedha. Pia vile vile kuna baadhi ya sehemu ambazo hazifikiki kutokana na miundombinu ambayo haitoshelezi. Kwa watu wanakuwa na ile imani kwamba kiongozi fulani aliahidi bwana atatenda, sijui atajenga nini, atafanya hiki na hiki na hiki, atatoa ajira, lakini kutokana na yeye mwenyewe amekwama mahali, amekwama labda kiuchumi, amekwama labda kuendesha jamii yake inayomzunguka kutokana na changamoto ambazo amejitahidi kwa uwezo wake kuzitatua. Ndio inarudi pale pale watu wanakuwa wanaamini kwamba siasa ni uongo.
Yaani kwa upande wako wewe unahisi kwamba Mkristo kujihusisha kwenye mambo ya kisiasa ni sahihi au sio sahihi? Na ukisema sio sahihi unatuelezea kwa nini? Unatupa na sababu kabisa kwamba kwa nini Wakristo wengi hawajihusishi kwenye mambo ya kisiasa, na unadhani unafikiri ni sababu zipi? Umeshasema siasa hapo, umeelezea kwa upande wa siasa kwamba siasa ni mchezo mchafu sijui nini. Sasa tunataka kujua kwamba ni sahihi wao wasijihusishe kwenye mambo ya kisiasa, na kama ni sahihi au sio sahihi, na kama sio sahihi unatuelezea kwa nini, na kama ni sahihi unaweza ukatuambia kwamba ni kwa nini.
Mimi nitasimamia msimamo wangu kwamba sio sahihi kwa sababu Wakristo wengi tunaamini kwamba tumeletwa duniani kwa ajili ya kuitangaza Injili, tuamini, yani tuiombee serikali yetu, tuiamini, yani tusimamie katika njia ambazo zinampendeza Mungu. Tukiangalia kama katika kitabu kile cha Mathayo kama sikosei 24 mstari wa 14 kwamba tumeletwa kuitangaza habari njema katika mataifa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuitangaza habari njema, kulihubiri neno la Mungu. Pia vile vile Wakristo kama Wakristo tunatakiwa tuiheshimu serikali iliyopo, kwamba kila serikali imechaguliwa na Mungu. Tukiangalia katika kitabu kama sikosei vizuri ni Warumi ile moja, Warumi 13 mstari wa kwanza kwamba yani Biblia yenyewe inasema kwamba tuheshimu mamlaka na tuitii serikali iliyopo. Kwa Wakristo kama Wakristo tunatakiwa tuheshimu serikali iliyopo, kwamba kila serikali imechaguliwa na Mungu, na wengi tunaamini kwamba tunasali ili Mungu atupatie viongozi bora, serikali iliyo nzuri.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba tuheshimu serikali ambao hao watu hawatoki kwetu, yaani kwamba yani kwa jinsi ulivyosema kwamba Kristo tusijihusishe na siasa ila tuheshimu serikali iliyopo, si ndio? Si ndio? Kama nimemuelewa vizuri, si ndio hivyo anapomaanisha? Sasa turudi kwako Shua, kwa upande wako ya wewe unaonaje hili swali?
Mimi ningependa kwanza nirudi nyuma kidogo Wale ambao ni wapenzi wa historia watakuwa wananielewa. Ukiangalia miaka ya nyuma, hata kabla ya ujio wa Yesu, sio kwamba labda siasa haikuwepo. Siasa imekuwepo tangia muda mrefu. Kwanza Mungu mwenyewe ndiye muasisi wa siasa. Lakini sasa narudi hapa kipindi fulani kule Uingereza, kwa wanaosoma historia, kule Uingereza iliwahi kutokea katika falme zote zilizopita, si Elizabeth, si nani, kipindi fulani ambacho falme zilikuwa zinaongozwa na dini, hasa hasa dini ya Kristo ulikuwa umeshikilia. Kwa mfano pale Uingereza kulikuwa kuna dini inaitwa Lutheran au Waluteri, walikuwa wameshikilia. Kwa kiongozi wa nchi ndio anakuwa kiongozi wa dini pia. Kwa hiyo vilikuwa vinaenda hivi. Lakini pia ukienda pale Ufaransa vile vile kiongozi wa dini ndio alikuwa akina Louis wale, ndio kiongozi wa dini ndio anakuwa kiongozi pia wa serikali. Huyo huyo anafanya maamuzi ya serikali na maamuzi ya dini pia. Sasa hiyo kitu imeenda kwa muda, imeenda imeenda mpaka tumekuja kufika hivi karne za 21, karne za 20, ikaonekana kwamba huo mfumo sio sawa. Yaani mfumo wa dini kuendana pamoja na siasa ikaonekana sio sawa. Ikaonekana umeleta madhara makubwa sana, kwa sababu kukawa kunakosekana vitu kama uhuru wa kuabudu na vitu vingine. Uhuru wa kuabudu ukawa unakosekana kabisa. Kwa hiyo yani, kwa mfano pale Uingereza watu wote wote walikuwa wanalazimisha watu wawe Waluteri, unaona. Kwa mfano nataka nitoe mfano, tutoe picha ndogo. Kwa mfano kama hapa Tanzania, kama ndio tungekuwa tunaamini huo mfumo mpaka leo upo, inamaanisha kwamba labda kama natolea mfano labda kanisa X, sasa ni kanisa X lingekuwa ndio linaongoza serikali, maana yake sisi wote hakutakiwa sisi tuwe na EAPC, APC, uruhusiwi hivyo vitu. Wote ndio tuwe hivi. Sasa sijui kama tungeweza katika mfumo huu. Ndio maana sasa ikaonekana itenganishwe kati ya siasa na dini. Lakini pia ukija kwa katiba yetu sisi Tanzania, katiba yetu sisi hairuhusu, yaani serikali yetu haifungamani na dini kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, ila inaruhusu mwananchi wake kuwa na dini yoyote atakayoitaka, ila yenyewe kama serikali hairuhusu kuwa na nini, kuwa na dini. Yaani yenyewe haina dini, haitambui kama sisi. Hapana. Na ndio maana mtu yeyote anaweza kaingia akaongoza hata kama ni Mkristo. Lakini sasa hiyo shida ndio kwa tafsiri hiyo sasa. Unaiona hiyo tafsiri ilivyokaa? Hiyo tafsiri imekaa kimtego sana. Kwa Wakristo wengi pia hata wakiangalia hiyo tafsiri ilivyokaa, ni kama vile wanaona kama hata ukiingia kwenye siasa ni kama vile unataka ulete udini fulani. Na naomba niongee hichi kitu. Hivi vitu wewe unaweza ukaviona kama havipo, ila vinaendelea underground. Kuna wakati fulani labda akiingia kiongozi wa dini fulani, anaonekana kama analeta misingi fulani ya dini hiyo. Akiingia huyu, hata sisi Wakristo pia tuna, ndio maana kama Wakristo wameamua kujitenga kukaa hivi, sababu pia tunataka kuwa watakatifu. Sijui sijajua nyinyi ambao mnasema siku ikaribika mwenye yake atafanya nini.
Ngoja turudi na kwa upande wa huku kwamba Ade na Ededia hawa tumetoka kusikia kwa Winieli, kwa Wini na Shua kwamba wao wamesema sio sahihi Mkristo kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa. Sasa vipi kwa upande wenu? Kwa tukianza kabisa na Ededia, kwa upande wako ni sahihi Mkristo kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa?
Asante sana. Kwenye mambo ya siasa ni muhimu sana kwa Kristo kwa sababu tupo duniani, hatupo mbinguni. Kwa hiyo sasa lazima ni muhimu sana tujue vinavyoendelea duniani. Na nilikuwa nawaza jambo moja hapa. Hata kwenye mambo ya serikali yetu ambayo yanafanyika, Wakristo pia wanasikilizwa sana. Kwa sababu kuna hoja ambayo ilikuwa inaelezwa kwa habari ya ile mkataba DPOD nini. Kuna rumu ilipewa kwa ajili ya kanisa kwa wanasemaje wao. Kwa hiyo mimi naona kama Wakristo ni muhimu sana kufuatilia siasa. Tena Mungu ameturuhusu tutawale bwana. Sasa kama sisi wenyewe tutakuwa tawali, tutakuwa tunatawaliwa kila siku, itakuwa ni hatari. Tukifika hata kule mbinguni Mungu atatushangaa kwamba nyie mlikuwa duniani hamjafanya chochote. Lakini ukiangalia pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wameokoka wako kwenye Kristo lakini wakafanya vizuri. Kwa mfano nilifuatilia nikaona kwamba Edward Lowassa alikuwa kwenye dini kwanza kabla hajaingia kwenye siasa. Mwingine alikuwa ni Desmond Tutu. Huyu Michael Luther King na yeye alikuwa kwenye dini, lakini baada ya kuingia kwenye siasa alifanya mambo makubwa mpaka leo tunawakumbuka. Kwa hiyo sisi kama Wakristo au watu waliokoka ni muhimu sana tuingie kwenye siasa kwa sababu itatusaidia hata kwa sababu mtu akiwa kwenye siasa ambaye ameokoka atakuwa na hofu ya Mungu, lakini kuna mambo ambayo ataogopa kuyafanya kwa sababu anahofia kile kitu cha Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuta Taifa letu linapiga hatua. Na tujitahidi sana kwenye hizi sababu ambazo zinasababisha watu wasiingie kwenye siasa. Kanisa pia tuongeze malezi kwenye eneo la tuongeze malezi ambayo yatasababisha vijana wengi wanapokuwa kanisani wapende siasa. Asante sana.
Haya, kwa Ade ukimalizia kwa sekunde chache utuambie na wewe msimamo wako.
Msimamo wangu, naweza nikawashauri tu Wakristo ambao wameweza kutusikiliza kwenye siku ya leo kwamba siasa ni mchezo safi. Na siasa mchezo safi kama watu wenye haki wataingia kwenye siasa. Kama watu wasafi wataingia kwenye siasa, mimi naweza nikasema kwamba siasa ni mchezo safi. Nikumbuke kusema kwamba katikati ya yote tunayoyaongea kwenye siasa, viongozi tunaokuwa nao kwenye nchi, tunawahitaji watu ambao wanayo hofu ya Mungu, watu ambao wana uwezo wa kusimamia haki itendeke. Kwa mfano, dunia tunaiona inabadilika kwa kasi, yanakuja mambo mabaya mabaya, mara ushoga, usagaji, tabia mbalimbali ambazo zinawahitaji viongozi wenyewe ndio wazipitishe. Sasa kama hatutakuwa na watu wenye hofu ya Mungu ndani yao, au kama hatutakuwa na watu ambao wana uwezo wa kusimama na kusema hii sio haki na hii sio sawa na huu sio ukweli, hatutaweza kuendelea, tutaishia tu kulalamika. Kwa hiyo niwakaribishe tu Wakristo ambao wametusikiliza leo kwamba mjiunge kwenye siasa, lakini kwenye siasa tunapojiunga tukumbuke kutenda haki. Asante.
I said hapa nimebaki njia panda, kila mtu ana msimamo wake. Sasa hii mada ni ndefu sana, nafikiri tutaiendeleza Jumatano ijayo. Nikushukuru tu wewe mtazamaji ambaye umetusikiliza kuanzia mwanzo hadi sasa tunapohitimisha kipindi hichi, lakini pia nikukumbushe kuwa unaweza kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kupitia jina la Habari Maalum TV. Kipindi ni Youth Junction. Hadi wakati mwingine, muda na wakati kama huu.